Nataka nikwambie kitu kimoja, kijana wa nchi ya Tanzania. Nataka nikwambie ndani ya nchi ya Tanzania utajiri upo. Nataka nikwambie Tanzania kuna fedha. Nataka nikwambie Tanzania kuna hela. Tanzania ndo nchi yenye madini. Tunavaa madini. Sikiliza, tuna shine madini Tanzania kwa sababu kuna pesa ya kutosha, tuna shine. Nataka nikwambie wewe uliye nchi ya mbali, ukifika Tanzania umefika nchi ya kisiwa cha madini, umefika nchi ya kisiwa cha pesa. Kwanza Tanzania, sikiliza, kuna milima mikali Tanzania, kuna maziwa makali Tanzania, kuna bahari nzuri ya kuvutia Tanzania, kuna vivutio. Sikiliza, Tanzania tuna vivutio vinavyotupa faida mpaka mimea ambayo inaweza ikakimbizana na corona. Nataka nikwambie Tanzania ni nchi safi, na ndio maana hata tulioko Tanzania unaona hata afya zetu ziko vizuri, maisha yetu yako vizuri. Kwanza Tanzania ndo nchi ya kwanza ambayo haina vita. Kwa nataka nikwambie Tanzania ni nchi ya ahadi. Tanzania ile nchi ya ahadi ambayo alikuwa anasema Mungu. Watu walikuwa hawajamuelewa Mungu. Nchi ya ahadi ni hii hapa, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi isiyo na mitutu, nchi isiyo na vita. Lakini tunamshukuru Tanzania hii, Mungu anatupa mpaka marais ambao wanampenda Mungu. Kwa hiyo ni nchi ya ahadi uhakika, kama uko Marekani, kama uko China, kama uko Korea, kama uko Uswisi, Ubelgiji, kama uko Itali, nataka nikwambie hata ungekuwa Uruguay, hata ungekuwa Chile, nchi zote zilizozitaja haziwezi kufanania na Tanzania. Nataka nikwambie hii Tanzania iko Afrika na ni kama iko ya mwisho, lakini nataka nikwambie imejaa. Hii ndio nchi ya ahadi. Kwa hiyo tuko kwenye nchi ya ahadi. Nataka nikwambie Magufuli, wewe ni baba yetu na uko nchi ya ahadi, na nataka nikwambie kabisa, na sisi ni wana wa ahadi, sisi wana wa kifalme, tunatembea kifalme. Naitwa Nabii Dr. Kamaliza, na nataka nikwambie Mungu wangu ni mfalme, na ndo tunayemtumikia na ndo aliyetupa kufika nchi ya ahadi, na hatutakwenda mahali popote, tutakaa hapa hapa mpaka mauti itakapotukuta. Tanzania ni mama na nchi yangu ni mama, naipenda sana mama, namjali sana mama, kwa sababu ninajua kabisa kwamba you are my everything.